Tulianza pamoja wakati kaka zetu kina Abdalla kina Kada wakiwa katika ulingo wa Daawa, sisi tulikuwa tunajifunza kwao namna ya kuhubiri. Katika wasomaji Tanzania, Abdalla ndo alikuwa msomaji alianzisha kusoma bila kuangalia, afu alikuwa na sauti fulani ya kipekee, ukimwita tu basi aya tayari ishatoka. Namkumbuka sana kakaangu, alikuwa anapenda sana sifa. Na sifa kupenda mwanamme lazima. Mwanamme usipopenda sifa wewe taila. Unakosaje mwanamme kupenda sifa? Huo ujinga huo. Lazima upende sifa. Kwani wewe unajionaje siku umelala na mkeo kitandani alafu anaamka saa 6 usiku anakwambia Baba Abdalla, mimi naona ukipigana na Baba Juma pa mtaani wewe atakupiga. Wewe unaonaje? Patakalika? Ha? Utaanza maswali kibao, umemjuaje wewe? Mimi nilikuwa tunasikia tu Baba Juma, Baba Juma. Lakini siku akikwambia Baba Abdalla, mimi naona ukipigana na Baba Juma wewe utampiga wewe, unasemaje? Utajitutumua kidogo, Baba Juma. Mbagala nzima wanajua mimi nani. Ujue nani bwana, unatoka saa 11 unarudi saa 7 usiku. Kwa hiyo katika wasomaji ambao tulikuwa tunakula ladha kipindi hiko, ambayo kesho inshallah na Mungu akipenda tutakula ladha hapa, tuseme inshallah. Alikuwa ni kakaangu Abdalla, alikuwa na sauti moja nzuri akikusomea mpaka unasikia. Lakini wakati tukiwa katika kikosi cha nyuki, kipindi ambacho wasiokuwa Waislamu walitengeza magrupu kama anavyosema ndugu yangu Bakos, wakawa wanatembea kwenda mikoa mbalimbali kuhamasisha kwamba Uislamu sio dini. Walituweza kweli kweli, sio masiara, kwa sababu kwanza walikuwa na hela tofauti na sisi tulikuwa tunaitwa ombaomba. Wenzetu kulikuwa na watu maalum kabisa wanawapa pesa, wanawaambia nendeni katangazeni huko dunia kwenu, kawaambieni watu kwamba Uislamu sio dini. Na sio dhambi, sio makosa kwenye sheria ya nchi kwamba mimi kumshawishi Mkristo kuwa Muislamu sio kosa, na Mkristo kunishawishi mimi kuwa Muislamu sio kosa. Tena hata katika vitabu vya Mungu 3:64 Qur'ani, Mungu anawataka tuwaite hawa tuambizane habari ya dini. Isaya 1:18 Biblia inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Vitabu vyote vinasema. Naona mzee wangu anaona kweli. Vyote vinasema. Sasa wakatoka wakaenda maeneo ya Arusha ndani huko, wakafanya muhadhara kama siku 3 wakiwa na kofia, kanzu na vilemba vyao, alafu wakasema tunataka mashehe wote katika mji mje mezani pale kujibu maswali. Mashehe wa vijijini, mwenye Bulughul Marami akabeba, mwenye Riadha Swalihina akabeba, mwenye Babu Safina, wote wakabeba na vitabu vyao. Swali moja watu watano na katibu wa msikiti wakaenda na maji. Swali gani? Mashehe mtakwenda motoni. Kwa nini mnawalazimisha Waislamu kuswali wakati Mungu hataki habari ya kuswali? Mashehe wakasema swala haikatiki isipokuwa mpaka mwanadamu anapokufa. Wakaambiwa mmeelewa vibaya Qur'ani, Mungu wenu Waislamu anakupendeni sana. Baada ya kuona mmeswali sana, Mungu akateremsha aya anasema akimu swala. Waislamu sasa hivi simamisheni swala. Vipi mmeambiwa msimamishe, nyinyi mnaendelea kuswali? Akasema kusimamisha sio kuacha, kusimamisha ni kuendeleza. Wakaambiwa mfano wa kawaida, ukiwa unatembea ukaambiwa simama, unafanyaje? Kitendo cha kutembea kinamalizika muda ambao umeambiwa usimame. Kwa hiyo nyinyi mmeambiwa msimamishe swala, kwa jeuri yenu mnaendelea kuswali. Ndio maana Mungu akateremsha aya fawailul muswallina, wanaoswali sasa watapata adhabu kali. Pale pale mijitu mitano ikapigwa maji kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukapigiwa simu, sisi tuko Dar es Salaam, kipindi hiko tuko vijana sana, vijana sana, tukaambiwa jahazi linazama huko. Niko mimi, Bakozi, Abdalla, Kinyogoli, Kada, Alikadogo, yani ile timu ya vijana tulikuwa. Sasa hivi tena tushakwenda mbeleni huko, nakusudia miaka mingapi? Sio 10 hiyo nyuma hiyo, zaidi ya 10 nyuma hiyo kaka.
Tuko mayanki kabisa, masela. Kipindi hiko hata kanzu hatuvai, kama bakozi tu hapa. Tukapita kuombaomba, tukaombaomba, tukapata pesa, tukatia vyombo vyetu katika masanduku, alafu watu wote tukala t-shirt na jeans. Tuna mifoni tumekaa hapa tunasikiliza mawaidha. Na t-shirt na jeans sio haramu. Kama kuna mtu anawaya Mungu anasema t-shirt na jeans haramu, mimi naitaka kabisa, naitaka, msilete ujanja ujanja. Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira, tafuta kile ambacho Mungu kakupa, tafutia nyumba ya akhira, lakini wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau nafasi yako ya duniani. Una hela kula vizuri, una hela tembelea gari zuri, una hela vaa vizuri, una hela kaa kwenye jumba zuri. Ndo thumma la tusaluna yaumaidhin, utaulizwa neema aliyokupa Mungu umeifanyia nini? Kuna mijitu ina hela hapa, chakula anachokula hata kifanani na hela yake. Kuna jitu lina hela linakaa kwenye nyumba hata haieleweki. Kuna jitu lina hela linatembelea gari bovu bovu, wewe utakwenda motoni na hela zako. Ujinga sasa, hela ya kazi gani? Kuna jitu limeweka hela benki, mabilioni ya pesa kwa benki, lenyewe linakula kwa shida. Utaenda nayo kaburini kutoa hongo kwa malaika? Huo ubwege huo. Ukiwa na hela tumia, fanyia kazi ya Mungu. Kama kuna mtu mmoja Mungu alimuumbua, alikuwa na hela, we bwana hatari, lakini nyumbani kwake hakuna godoro, hakuna kitanda, hakuna maji, maisha magumu kweli kweli. Siku moja anatoka na mtoto wake wa miaka 5, wanakwenda kwenye matembezi. Kwa bahati mbaya wakakutana na msiba, watu wanaenda kuzika, aliyekufa kumbe alikuwa ni mwanamme, alafu mkewe akakaa chini akawa anaomboleza kifo cha mumewe. Yule mama akawa anasema, wallahi haki ya Mungu. Yule mtoto na baba yake wanasikia yale maneno, yadhhabuna bika, wanakupeleka mume wangu wewe, ila baitin, wanakupeleka katika nyumba la firasha, haina godoro. Mtoto anasikia nyumba haina godoro hiyo. Wala taama, wanakupeleka katika nyumba haina chakula. Mtoto anasikia. Wala maa, hiyo nyumba unayopelekwa hakuna hata maji. Mtoto hajasubiri yule mwanamke amalize maneno, akamwambia, baba, wazuie hao, wallahi la baitina yadhhabuna, hiyo ngoma inaenda nyumbani kwetu. Kaambia hiyo ngoma kwetu, wazuie hao. Maana ile ngoma imefanana. Kwa hiyo mtoto akaona ule ugeni ule ule nyumbani ule, uniambie kitu. Sasa leo Bakozi kuna mijanamume mingine leo ikipata hela ndio inaongeza mke wa pili, ndio vizuri ujue. Lakini hawa tusiwafanye kama spare tire, hawa wanatakiwa watunzwe. Sio ushaenda kulima shamba hapo umevuna mahindi yako ndio unafanya mtoto wa watu tena unakuja Dar es Salaam wewe unaoa mtoto wa watu unamkabidhi Chanika huko shamba jingine analima mtoto wa kike. Wewe kazi yako unampelekea mahindi tu kama nyoka. Mwisho wa siku mtoto anakomaa na jembe mpaka mkono unaota sumu. Hapa ukimwambia Mama Abdalla nipitishie mkono mgongoni kama anakupiga msasa. Mkono umeshakomaa kwa jembe. Hawa wanapata shida hawa. Utamkuta mwanamke mwingine, mke wa mtu anazurura we, anatenga lake la samaki, anatenga la miogo, anakwenda nyanya, anauza we mpaka basi. Shehe miguu anatembea mpaka chini na utanini ile magaga yale. Akiingia kwenye neti anaweza akanasa. Fanya kur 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 kur. Sio Uislamu bwana. Hawa mapambo yetu hawa, tuseme inshallah. Mapambo haya. Na nyinyi kina mama, nyinyi hamtakiwi kufanya kazi, hamtakiwi kupika wala kuosha vyombo wala kulelea mtoto wetu. Ni kazi yenu hii, mnaijua? Wambea hawa wanajua kidogo. Kazi gani? Wana matatizo hawa. Kazi yao Kazi yenu kufunga skirimu. Moja tu kazi yao basi kabisa. Hawana kazi, sema ndio wanatusaidia tu maisha magumu basi, lakini sio vingine vyote, sio kazi yao, kazi yao moja. Basi tukatoka wanaume ndani ya magari, tukapanda ndani ya magari tunakwenda. Kufika kule, tunafika pale stendi, Waislamu kama 500 wamekuja kutupokea. Wanaulizana, nyi wahadhiri au kina nani? Tukaambia sisi wafunga vyombo, wahadhiri wako nyuma wanakuja, ila wakichelewa tutapiga mada mbili tatu, msiogope chochote. Shehe wa mkoa akasema mfungi vyombo, amfanyi muhadhara mpaka mashehe wenyewe waje, amuwawezi wale, msije mkamkabisha kijiji kizima. Unacheza na kina mzee Mlando walikuwa nuksi hao. Kesho tutampa maiki, tutasikia maswali yanayotoka, unaulizwa swali hujawahi kulisikia. Maswali mengine unajibu unatia kiatu, mengine ndio unajibu lenyewe, mengine unaburuza. Maana kuna maswali mengine hayahitajiki. Yaani kuna maswali si tunayo ambayo tunajua tunaulizwa tunayajibu. Maswali hayo si hatuhitaji aya wala hadithi, hatuhitaji. Yapo. Wewe ukipewa unachemka, si tunajibu. Haya, mtu kakuuliza kwa nini Muhammad kaoa wake wengi, wewe unajibu vipi? Kwa nini Muhammad kaoa wake wengi? Haya, huyu anajibu suna, Mkristo anajua suna. Unamwambia tu alikuwa na nguvu nyingi za kiume, si basi? Ushahidi Nyakati wa Pili 13:21. Ila Abia akapata nguvu akawa na wake 14, si basi? Unatulia kimya. Ukiwa na nguvu unaongeza wanawake. Kwa hiyo unaona hivi vichwa hivi, wewe hivi vichwa hivi ukiviona kama vile washamba washamba, wewe waekee sasa ndio uone. Hivi vichwa vyote huku kuliani vina Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Ukiwaambia Qur'ani wanafungua, ina juzu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Ukija kushoto vichwa hivi unaviona, ina Biblia na historia yote imejaa kushoto. Ukiulizwa jina lako Robert, dini yako Msabato, hapo hapo unakuja. Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana. Ukitaka dunia ndio unafunguliwa kati tu. Ukija na dunia unafunguliwa kati. Manchester, Arsenal, Yanga, kuna mtu kaja anaitwa Saidua na hatari. Juzi uwanja ulikuwa na maji lakini mtu anapiga pasi mbaya. Huwezi kumfananisha na Chama. Chama kacheza wapi zaidi ya hapo? Kwaona ndio mtu kacheza mpaka Ufaransa ligi kuu huko. Hayo ndio mambo ya kati sasa tunakuletea. Kwani unajua si hatujui mpira? Vipi hao? Sasa tuna starehe gani zaidi ya kumtangaza Mungu kuswali, na starehe nyingine tunaipenda ndio kuangalia mpira, tutafanyaje? Asikudanganye mtu, hakuna shehe asiyependa mpira, hapa tusidanganyane. Acha masiala bwana wewe. Kwani haramu? Mnataka tupende nini, muziki au mademu? Sisi ndio hatuna sasa, tunakuwa tukikaa kwenye TV tunaangalia pale. Sema ndio kwa tunaulizana juzi, tuna kikao. Zile chenga zile haramu halali. Maana mtu anadanganya nenda huko anaenda huko, si uongo ule? Ndio tunasubiri mashehe watupe jawabu vipi pale? Inakuwaje pale? Uongo ule maana.
Walikubaliana kudanganyana kabla hawajaanza kucheza.
Shehe anasema walikubaliana kudanganyana kabla hawajaanza kucheza. Kwa hiyo sio haramu.
Mimi zamani nilikuwa na shabiki ya Yanga, nimelelewa Ilala pale Ilala mimi ndio nimelelewa Ilala Mchikichini pale. Ndio pale mimi nimelelewa pale karibu na klabu ya Yanga. Mimi mtoto wa mjini ujue. Sijatoka Mbwindo ujue. Kuna watu mmetoka Mbwindo mmekuja hapa mnajifanya watoto wa mjini. Sisi wengine wa hapa hapa. Wewe Bakozi wa Kigoma ngoma hiyo. Kuna watu wametoka Mtwara na gari la ziara. Zamani kifanyika ziara watu wanakuja na gari, unakumbuka? Ndio wamekuja Dar es Salaam. Si Dar es Salaam toka mimi nimesoma Ilala Kasulo. Michezo yangu Gymkhana, Kariakoo nimepiga sana njiwa pale. Gymkhana ndio siku ya sikukuu tunaenda kule. Nilikuwa mshabiki mkubwa sana wa Yanga. Golini Sahau Saidi Kambi, 2 Felix Minziro, 3 Kenneth Mkapa, 4 Godina Sule Memba, Sentafu Salum Kabunda Msudani. Wewe ushakuja mjini wewe? Wewe ushakuja mjini? Subutu. Wakati wa Dar es Salaam michezo yetu mdundiko na mchiriku basi. Au unaogopa da? Na vanga. Mdundiko, vanga, mchiriku, mnanda ule. Ndio michezo ya watoto wa Dar es Salaam ulikuwa. Chakacha. Leo wamekuja watu sijui wametokea Kigoma, sijui watu wanashindana shindana. Alikiba, Diamond, sijui nani juzi kajitokeza Makonde, Harmonize, sijui nani. Wanaimba wanakamata hapa ya. Sasa ndio nini kuna stimu au? Wajinga sana. Kipindi hiko si utoto wetu hakuna hayo mambo hakuna. Tumswalie Mtume Muhammad. Sallu ala nabi.
Kuna mtu kaja mjini kupata mwanae.
Mtihani.
Simba wanadaiwa mtoto.
Mtihani kweli. Sisi chakula cha mchana tulikuwa tunakula polisi. Wallahi wa billahi wa taala. Tumeshatoka shule na vibegi vyetu jeshini pale ndio tunaenda tunachukua chakula cha mchana au polisi. Tukifika pale, mjomba tujala, nendeni kule. Tunaenda jikoni kabisa, tunachokuta tunakula amani kabisa. Mwezi wa Ramadhani nakwambia chakula futari inaanza kupangwa posta mpaka shule ya Uhuru mpaka Vingunguti mpaka Gongo la Mboto, chakula kinapangwa barabarani futari. Uongo? Mnakumbuka wahenga? Sasa hivi wanaweka hiyo polisi sasa hivi, nenda pale kale uone. Imekuja mijitu hata ieleweki. Watu wamekuwa hawana huruma sasa hivi. Sasa uende ukutane na mkuu wa magereza wewe Mzaramo. Kuna Mzaramo mmoja Morogoro huko kapewa mkuu wa gereza. Jumapili magereza wafungwa si wanapumzika? Yeye anawaambia hamna kupumzika. Wanacheza ngoma mpaka asubuhi. Anaenda kuchukua migoma kwao Msanga kule, anakuja anaipiga mpaka asubuhi. Wafungwa wawili wakasema sisi tumechoka bwana, ngoma hatuwezi kucheza. Akawaambia nyinyi mtacheza draft. Wale si wakaona draft hizi? Alienda kwenye uwanja wa mpira kama taifa ndo akacheza draft uwanja wote ule. Alafu cha kuchezea tofali. Ole wako ingie kingi unapigwa tofali la pili. Sasa ole wako kwenye kula tatu ndo utakoma unabeba mtofali 1, 2, 3. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa zamani kulikuwa na raha sana. Sasa tulipofika kule sasa wazee wakatukatalia sikufanya muhadhara. Tumswalie Mtume Muhammad. Waislamu, naomba nikwambieni kitu kimoja. Naomba nikwambieni kitu. Sasa hivi maisha haya yashakuwa sio maisha. Sisi unapotuona hapa sio.